So yes guys, kuna huu mtandao fulani ambao huitwa Badoo. Hii ni application ambayo huwa watu wanajiregister mostly wakitafuta wapenzi huko, yani ni application ambayo tunaita dating app. Yani once unajiregister huko, unaweka picha zako huko, alafu mnapatana na wapenzi huko huko, mnaulizana kama ametoka wapi, mnaanza kucommunicate kama mtapatana vipi, ama kitu gani kitawasaidia, ama kitu gani kitafanya mpaka muonane. All starts from there, mnageuzana namba za simu huko na everything starts from there, yani kila kitu kinaanzia huko. So kuna huyu msichana fulani hivi ambaye alipatana na mwanaume wake kutoka hiyo application kutoka hapa Qatar, eh. Walipatana na wakasema waache waanze mapenzi au wawili. So unajua before wahakikishiane ya kwamba tunataka kwenda mahali ili ama tunataka kutoka outing, walianza kutongozana, yani ile kuongeleshana kwa utaratibu, yani ile ya kwamba nakupenda, uko hivi na hivi, una uzuri fulani, unajua ile kusifia mwanamke, naweza nikasema hivyo, yani mwanaume alikuwa asifia ile mwanamke sana sana, na wote wawili wanatoka Kenya, that is 254. So unajua ilienda mpaka time wakaamua sasa wapatane, na ile kuamua kupatana ni mwanaume aliinsist ya kwamba nataka kukuona leo, lakini hakuambia chochote huyo msichana kwamba anataka kumuona kwa minajili gani. Alifanya tu kumwambia nataka kukuona leo, tutoke outing. So msichana naye ni nani? Msichana akamwambia it's okay, you can meet me at any time. So wakasubira mpaka ilikuwa Friday ambayo yule msichana yuko off, eh. So ile Friday ambayo yule msichana yuko off, jamaa akatoka kwake kazini, akachange, akaenda akamchukua msichana. Alienda mchukua msichana kwa sababu alikuwa na taxi. Alienda mchukua msichana walikuwa kwa Uber, I'm sorry. So alienda mchukua msichana, kuchukua ile msichana wakaamua sasa waende zao beach. So on their way going to beach, ile walikuwa kwenye njia sasa, kwa gari wanaenda baharini. So ile wanaenda baharini bado wako kwenye njia, get my point, wako kwenye njia, walikuwa wameketi nyuma, dereva anapeleka gari mbele. So akaambia udem, uonaje tukaenda zetu hotelini sasa hii? Msichana akamwambia umenichukua kutoka nyumbani na wewe ndio kusema, kwa sababu you took me from my place, so wewe ndio kusema kwako niregeshe, mimi sina hata tikiti ya kurudi nyumbani sasa hii. So mvulana naye akaona this is a perfect place, acha nichukue msichana nipeleke hotelini, maybe naweza nikaponea huko. Akamchukua msichana waka change direction, yani waka change, akamwambia dereva instead tuende zetu beach, change direction tuende zetu hotelini. So akaenda zao hotelini, alipofika hotelini mvulana akaenda akaulizia bei ya hoteli ile ya kulipia, akaambiwa anafaa kulipia 300,000, that is almost that time ilikuwa ni almost 9800 hapo, 9800 ambayo alikuwa analipia hoteli kwa siku moja, yani one night 9800. So akaingia kwa hoteli mpaka kule juu, akaingia kwa ile room ambayo alikuwa ashapewa, wakaenda wakaketi, they started having conversation, mapenzi na kupenda penda sana. Basi akaanza hapo, watu wakaanza starehe zao, wakaanza ku have romance, unajua zile romance zile nishike, wakaanza kushikana shikana, yani mahanjam yakawajia juu, ushaona zile hamu zikawajia juu wote wawili. Basi ikafika time mwanaume akataka kuzama sasa, yani mwanaume akataka sasa kumwingia yule msichana, akataka yani kufanya lile tendo la ndoa. So ilipofika time sasa yomvua nguo, amevua juu, anataka kumvua chini sasa ata amalizane. Msichana akamwambia haiwezekani, kwa sababu mimi niko vibaya. Uko vibaya ya, uko vibaya vipi? Akaambia mimi niko kwa periods, yani niko kwa siku zangu, niko nimefika periods zangu, yani nimefika wakati wa kufanya nini, tunasema kuvuja, anyone that are going to call it cramps hizo. Msichana akamwambia mimi niko kwa periods sahii, haiwezekani. So mvulana alikuwa anamwambia how come uko kwa period? So mvulana hakuwa ameamini, alikuwa afikiria huyu anidanganya kama njia ya kunikataza. So ikabidi mvulana ahakikishe. Kuhakikisha alipotoa hivi, oh, akapata ni kweli msichana yuko kwa periods. Na mvulana naye akasema hawezi akafanya hicho kitendo. But mvulana alikasirika na kumjia juu msichana, kwa nini haukuniambia? Na msichana naye akiulizwa na mvulana, kwa nini haukuniambia kama uko kwa periods, unajua tutaja hotelini. Msichana naye anamwambia mvulana, kwa nini na wewe haukuniambia kwamba tulikuwa tunakuja hotelini ije tuje tufanye hiki kitendo? So unaona ilikuwa ni confusion. Mvulana analalamika ametumia pesa yake aende hotelini ili akajua kabisa atamwingia msichana afaidike. Na msichana naye anamwambia ulinichukua kwa nyumba, haukuniambia kama tunaenda hotelini twende tukafanye nini? Twende tukafanye mapenzi. Laiti ungeniambia kwamba unanichukua kwa nyumba twende tukafanye mapenzi, ningekwambia kwamba mimi siko vizuri, tungoje siku nyingine. Lakini umenichukua juu juu ukaleta, mimi nilikuwa najua labda tutaja have fun ile kuketi kutulia na nini, na sasa hii I'm okay. So mvulana alishindwa atafanya nini. Mvulana alijaribu kumwambia endo kaoshe basi tuone kama itakauka ufutefute nini na nini, lakini msichana alikataa, akamwambia no, it's not possible, mimi acha niende zangu nyumbani. So msichana asingeweza kwenda nyumbani, ilikuwa lazima mvulana amlipie tikiti msichana arudi nyumbani, kwa sababu msichana alikuwa hana tikiti, ametegemea mwanaume, kwa sababu mwanaume still bado ndo alienda mtoa kule kwa nyumba.
So hivyo hivyo alio kichwa ngumu, lakini alisema hana namna. Ikabidi mvulana watu maskini basi akashuka na msichana akamwambia avae nguo, akavaa nguo mvulana most of men they understand ukipatikana na hii situation the way mood zako zitakuwa, hizo mood zako venye umepandisha juu alafu umekatishwa katikati hivi. Nafikiri wanaume unaelewa hii situation. So ikamfanya mpaka akaenda mpaka chini, akamlipia tikiti, akaenda hata kwenda na yeye. After there mwanaume alimblokia msichana, na mpaka sahii as much as we are talking, as we are talking now, hakuna communication between these two people, kwa sababu ile kitu ambacho kwa kitaka alivurugwa na jamaa anasema alispend pesa yake, kwa sababu alispend almost 20,000 Kenyan shilling kwa hiyo siku moja peke yake, na kile kitu alichokuwa akitaka kwa yule msichana hakukipata. So guys, mweza fikiria whatever gonna happen at this man ye akipatana na mwanamke mwingine atachukua hatua gani ili mradi aende akalale na yeye? Ni ngumu jamaa, si rahisi. Please make sure that you subscribe and like this video. See you, it's KG Chipande.